Kutoka kaunti ya Kericho ambako mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba alikuwa kwenye mikutano ya muungano wa NASA na sasa anatuelezea taarifa ama anatuletea taarifa za kampeni za mgombea urais Raila Odinga ambaye alikuwa ameandamana na vigogo wa muungano huo ili kutafuta kura za ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao.
Kwa siku ya pili mtawalia, muungano wa NASA umesalia eneo la South Rift kwa kuvamia jimbo la Kericho. Kadi tamati ilikuwa mkutano wa hadhara katika bustani ya Moi mjini Kericho.
Mkiweka wale ambao wanakuja tu na maneno matamu matamu, ati ni dijitali, ati sijui ni vijana, hiyo itakuwa namna hiyo mpaka zamani, mpaka baadaye. Hiyo maendeleo haitegemei ujana. Unaweza wewe kuwa kijana kwa umri, lakini yako imezeeka kabisa. Wewe ni mkongwe kwa akili. Unajua tu badala ya kujenga, unajua tu kuiba. Badala ya kufikiria, unajua tu kukunywa pombe na kulewa. Sawa?
Wananasa waliulaumu utawala wa Jubilee wakisema umeshindwa kuliongoza taifa.
Tushindane na akili, tushindane na akili. Na mimi nakwambia nyinyi, mimi niko na akili zaidi kushinda wao.
Tumesema tunawaomba mtupigie kura ya huko juu. Patia Raila Amolo Odinga. Mkimpa Raila Amolo Odinga, mumenipa hata Isaac Ruto.
Vigogo hao wameahidi wakazi wa Kericho kwamba kuboreshwa kwa sekta ya kilimo ndiyo itakaokuwa hatua yao ya kwanza,
Ukulima wa majani chai ni kitu ya maana. Tunajua Jubilee wanalenga mashamba ya Finlays na Brooke Bond kwa sababu leases ziko karibu kwisha. Sisi wananasa tunasema, naomba munisikilize, kwa sababu ya mashamba yako katika Kericho County, kama hizo leases expire, hiyo ni mali na property ya wakaaji wa Kericho County.
wakishikilia msimamo kwamba watautwaa ushindi katika awamu ya kwanza. Duncan Khaemba, KTN News, Kericho.
Na vile vile tuelekee kwenye mrengo wa Jubilee ambapo Jeff Kirui anatupa